Hadi kufikia kuitwa Tanzania, nyuma yake kumekuwa na watu wengi sana. Tunafahamu nchi yetu imepambaniwa, imepiganiwa pia na watu waliokubali kuacha roho zao ziteseke na kupotea pengine kama itabidi, kusudi wa Tanzania tuje kuishi kwa raha, tuje kukombolewa, tuje kuwa huru kabisa kutoka kwenye mikono ya mabeberu. Unafahamu moja kati ya watu muhimu sana kwenye ukombozi wa nchi ya Tanzania ni pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye dunia nzima sasa hivi inamtambua kama moja kati ya icon ama muasisi wa taifa la Tanzania, na wako wengi tu. Kuna Sokoine Moringe marehemu huyu, wako wengi sana, lakini mojawapo ni marehemu mzee wetu Kingunge, anaitwa Kingunge Ngombale Mwiru. Sasa nina mengi ya kukuambia kuhusiana na huyu mzee. Leo nitakwambia mawili matatu uweze kumjua mzee Kingunge alikuwa ni mzee wa aina gani. Ni moja kati ya watu waliopigania sana Tanzania, moja kati ya watu walioanzisha Chama cha Mapinduzi. Of course tunajua zamani ilikuwa ni TANU, lakini baadaye mwaka 1977 kikaitwa Chama cha Mapinduzi, lakini ndio TANU hiyo hiyo. Sasa kwenye transformation kutoka chama cha TANU kwenda Chama cha Mapinduzi, mzee Kingunge ni moja kati ya watu muhimu sana. Yani ukitaja watu labda pengine watu 10 waliokuwa muhimu sana kwenye chama wakati huo, huwezi kuacha kumtaja marehemu Kingunge ambaye alifariki tarehe 2 mwezi wa pili, ilikuwa ni mwaka juzi 2018. Sasa Bwana Kingunge anafahamika sana kama mwanasiasa mkongwe, lakini msimamo wake kuhusu dini umeonekana kuwavutia wengi sana, na wengine wanasema kwamba alikuwa sawa kuzungumza hayo ambayo alikuwa anazungumza, na wengine wakisema kwamba hakuwa sawa sawa kuzungumza hivyo ambavyo alikuwa anazungumza kuhusu masuala ya dini. Bwana, familia yake yote walikuwa ni Wakristo na wengi ni dhehebu la Roman Katoliki, lakini yeye binafsi mzee Kingunge aliacha kuamini katika dini akidai kwamba haelewi elewi hivi. Nyakati zote alipokuwa anateuliwa ama kuchaguliwa kuwa kiongozi wa serikali, unajua kiongozi anaapishwa hivi ili kutumika kwa wananchi kama kiongozi, na mara zote viongozi wanavyoapishwa kwa tamaduni zetu sisi, mara nyingi unashika katiba ya nchi, halafu unashika pia kitabu cha dini yako, kitabu kitakatifu. Kama ni Muislamu unashika msahafu, lakini pia kama ni Mkristo pia unashikilia Biblia wakati unaapishwa kuwa kiongozi. Binafsi yeye mzee Kingunge alikuwa anakataa kuchukua vitabu hivyo vya dini wakati anaapishwa, badala yake alikuwa anaapishwa kwa katiba ya nchi peke yake. Mwana bana, Mzee Kingunge bwana ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika historia ya Chama cha TANU, nimekujuza mwanzo, baadaye Chama cha Mapinduzi, na hata katika harakati za uhuru wa Tanganyika, na baadaye kuja kuwa Tanzania hii ambayo sisi tunaifurahia. Alizaliwa mwaka 1930 na alifariki mwaka juzi Februari 2, 2018. Ilikuwa ni katika hospitali ya taifa Muhimbili mara baada ya kushambuliwa na mbwa wake nyumbani kwake alilopelekea alazwe zaidi ya mwezi mmoja Muhimbili pale. Mara bwana, sasa kauli zake nyingi kuhusu mambo ya dini zilikuwa zinawastaajabisha ama kuwafumbua macho wengi. Alishawahi kusema kwamba sina ugomvi na uwepo wa Mungu, na hii si la kuhoji, isipokuwa ndani ya Biblia na vitabu vingine vinavyoitwa vitakatifu yapo mambo yanayofikirisha na kujenga uwanja mpana wa kuhoji. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba hana pingamizi kwamba Mungu yupo, anaamini kweli Mungu yupo, lakini anachohoji yeye ni vitabu hivi ambavyo ni vitabu vitakatifu vimeandika mambo gani? Anauliza, anahoji, hiki ni kweli, hiki vipi? Kwa hivyo alikuwa na maana kama hiyo. Aliendelea kuzungumza kwamba binadamu mkamilifu anapaswa kuhoji na kuwaza juu ya kile ambacho anasoma, kuambiwa na hata kufanya, na haya ndiyo yanatofautisha na wanyama wengine. Hii ndio ni moja kati ya kauli ambayo Kingunge alikuwa anapenda sana kuizungumza mara kwa mara wakati anahojiwa kuhusiana na misimamo yake hiyo kuhusiana na masuala ya dini. Kingunge aliwahi kusema kwamba mtu mwenye akili timamu hawezi kukataa uwepo wa Mungu, ingawa anaweza kuhoji maandishi yaliyoandikwa enzi za Yesu na wengine walioandika mambo ya Mungu. Maona bwana, kwa kauli yake mwenyewe Kingunge aliwahi kusema kwamba hivyo vitabu vitakatifu vilinipatia shida sana na sikuacha kuvisoma. Sasa kuondoa usumbufu nikaamua kujiweka pembeni kwanza, huko nikiendelea kudadavua na bado sijamaliza. Je, Mzee Kingunge alipanga kumaliza lini kudadavua? Alisema kwamba kazi hii ya kudadavua na kuchimba na kuchimbua maandiko yale yapo mengi, kwa hivyo sijui nitamaliza lini, inaweza kuwa kazi ya kufa nayo hii. Alizungumzia hivyo Kingunge, na ni kweli hadi anafariki alikuwa bado hajatoa feedback yake kwamba mara baada ya kudadavua amegundua mambo gani, mara baada ya kudadavua amepata majibu gani, aje atuambie pia sisi ambao alikuwa anatuambia kauli kama hizo. Katika maelezo yake yeye mwenyewe binafsi aliwahi kusema kwamba ameambukizwa ukorofi wa kuhoji Ukristo na maeneo mengine, hasa mara baada ya kusoma kitabu ambacho kiliandikwa na Mjerumani anaitwa Ludwig Feuerbach, kilichoandikwa miaka 1800, kwa sababu mwandishi aliishi miaka 1804 hadi mwaka 1872, kinaitwa Essence of Christianity. Kwa hivyo mara baada ya kusoma kitabu hiki, yeye mwenyewe kwa maelezo yake anasema ndipo alipata nguvu ya kuendelea kuuliza na kuhoji zaidi kuhusiana na Ukristo, kwa sababu aliona haelewi, na alikiri wazi kwamba anamwamini Mungu ndio, lakini haamini katika dini. Mungu yupo ndio, lakini dini hizi kwake zikawa zinampatia ukakasi, kwa sababu kitabu hiki kinasema hivi, kitabu kile kinasema vile. Kwa hivyo ikawa inampa shida kidogo kuweza kujua aamini wapi, aache wapi. Mara bana Kingunge alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye kadi nambari 8. Kadi nambari 1 ilikuwa ni ya mwalimu mwenyewe Mwalimu JK Nyerere, nambari 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kadi nambari 8 ndo ilikuwa ni ya marehemu Kingunge. So just imagine ni moja kati ya watu wakubwa kwenye chama kiasi gani. Walikuwa ni watu wakubwa kwenye chama kiasi gani? Kadi nambari 8. Leo hii Chama cha Mapinduzi inawezekana kina wafuasi zaidi ya milioni 30, maybe milioni 20, milioni 30. Alafu mtu ana kadi nambari 8, just imagine. So unaweza kupata picha alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye chama kiasi gani, alikuwa ni mtu mkubwa pia kwenye chama kiasi gani. Lakini licha ya hayo yote aliyozungumza kuhusu Mungu wakati anafariki tarehe 2 mwezi wa pili 2018, licha ya majibizano mengi sana atazikwa na dini gani, vipi na vipi, lakini alizikwa na dini ambayo alizaliwa nayo. Na mwanzo alikuwa ni muumini mzuri tu wa Kristo, lakini baadaye mara baada ya kuanza kusoma soma vitabu na kujua jua mambo mengi, ndo akaamua kuweka pembeni dini na kusema kwamba anaamini kwamba kuna Mungu tu, lakini dini kwake hazielewi. Mwana bwana, Mungu yupo ndio, lakini dini kwake haelewi elewi. Kwa hivyo alizikwa Kikristo alizikwa Kikristo, dini ambayo familia yake pia wanaiamini. Alifariki tarehe 2 mwezi wa pili, ilikuwa ni mwaka 2018, na tunafahamu kwamba Mzee Kingunge bwana amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi miaka mingi sana sana, yani toka chama kimeanza, Chama cha Mapinduzi kinaanza, jamaa alikuwepo mwaka 1977, kinatoka kwenye TANU kinakuja kwenye Chama cha Mapinduzi, alikuwepo jamaa. So unaweza kuona alikuwa ni mkongwe kiasi gani. Kwa hivyo hadi mwaka 2015 kwenye uchaguzi aliamua kuhama chama hiki cha Mapinduzi alicho, naweza kusema kilichomlea, amezaliwa nacho. Aliamua kuhama na kuhamia Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama ambavyo alifanya Lowassa. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Kingunge alikuwa ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Edward Lowassa. Yani alikuwa anamuelewa sana jamaa. So alivyoona Edward Lowassa jina lake limekatwa kwenye kugombea urais na kupewa Rais Magufuli, na kupewa mgombea ambaye ni John Joseph Pombe Magufuli agombee, akawa kama hajaridhika na maamuzi hayo. Na unaambiwa Kingunge bwana alikuwa si shabiki kabisa wa JPM, yani alikuwa hamuelewi kabisa. Asilimia zake 100 zote chama chake kitamteua Lowassa kuwa mgombea, na ndio hata sisi mashabiki pia wa nje tulikuwa tunaona hivyo. Mimi na uhakika kama kuna mtu alikuwa anafikiria kabisa kwamba JPM ndo atakayeshika nafasi ya kugombea urais mwaka 2015, basi kati ya watu 1000 alikuwepo mmoja tu. Wengi walitia macho kwa Bernard Membe, wengi walitia macho kwa Edward Lowassa zaidi kwamba ndiye atakayepeperusha bendera ya chama kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2015, lakini mambo yakaenda tofauti kabisa kwa sababu JPM, chuma ambacho tuko nacho sasa hivi, ndio kikapewa nafasi hiyo. Kwa hivyo Kingunge hali hiyo aliona haiko sawa sawa, yani mchakato alisema hauko sawa sawa. Ndio maana wakati Lowassa anahama Chadema, anahama CCM kwenda Chadema, Kingunge naye pia akahama naye, na hadi anafariki mwaka 2018 alikuwa amekihama chama hicho ambacho amekitumikia kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 50 huko unaweza kusema na zaidi. Alikuwa ni mwanachama wa CCM. Bwana, ni mmoja kati ya wazee ambao walikuwa na misimamo kusema ukweli, na Mungu amrehemu. Pia wengi wanauliza kama alikuwa haamini uwepo wa dini, inakuwaje sasa hivi ameamini, aliko vipi? Lakini watu inawezekana hawakuelewa tu kauli yake, ni kwamba anaamini Mungu yupo, lakini hakuwa anaamini dini gani iko sawa sawa. Dini gani iko sawa sawa? Mungu yupo ndio, lakini dini gani iko sawa sawa? Kumbuka kwamba hata Waafrika wenyewe tumeletewa dini kutoka kwa wazungu. Waafrika tulikuwa na tamaduni zetu, mila zetu, dini zimekuja tu na mzungu, yani ametushikisha dini, katupa vitabu vya kusoma, ndo tunaziamini sasa hivi hizo dini. Umeona bwana? So hayo ni machache kuhusiana na marehemu Kingunge Ngombale Mwiru ambaye ni moja kati ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Kadi yake ya chama ilikuwa ni kadi nambari 8, nyuma ya kadi nambari 1 ya mwalimu mwenyewe JK, moja kati ya miamba ya Afrika kutoka Tanzania.